Inawezekana.
Pengine ukitoa klabu tunaweza tukasaidia na taifa pia. In case Manula akaumia, Tunda
Umeona shughuli inawezekana. Mpira ule ule tu. Inawezekana.
Unaweza. Sema tuongee uhalisia tu. Ile cross wakati inapigwa ulikuwa unajua hii inatoka?
Ipi ile piga Samatta? Mimi kipa nimehakikisha. Hapo piga goli nimesogea, nimeona hapa mwisho kama goli langu liko huku na mpira upo nje lakini point kubwa ni kwamba kipa lazima uhakikishe.
Kutokana na muda si rafiki, nilikuwa naomba watu ambao
Hata ile alipiga nje Samatta nimeenda nje, nime dive, nimeona imetoka nje.
nilikuwa naomba zisogee hapa mbele, kwa maana ya kwamba tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu.
Kipa kwa sababu kuna mipira inapiga huko nje unashangaa kwenye net. Kwa kipa lazima uhakikishe ili nyavu hazina msamaha.
Uongozi kutoka Absa, uongozi kutoka Kinga, hapa tutawakilisha watu watatu, na kama kuna kuna uwezekano, nilikuwa naomba waje watu watatu watatu, lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam
Yani nyavu hazina samahani. Goli goli. Kwa hiyo point kubwa kipa lazima uhakikishe. Kwa anapanga mabeki pale vizuri. Maninja sogea huku fika. Yani mimi ni kipa kabisa.
Kwa namna unavyozungumza kama vile mtu fulani ambaye unaweza ukawa kocha.
Complex ama Azam Football Club wasogee hapa ili tuende vizuri kabisa.
Hujawahi kufikiria kuwa kocha wa magolikipa pengine kusomea kidogo? Najua unazungumza vitu fulani ambavyo ni sensitive sana.
Uongozi wa Robi, uongozi wa Kibiki na madaktari, bila kumsahau Mr.
Kweli yani swala la kusomea kocha ni na plan nalo, na nafikiri mwakani nilishauliza kuhusu zile kozi za kocha, wakaniambia bwana zinaanza si mwakani mwezi wa ngapi sijui.
Alfred naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaambiana mwaka huu ulikuwa ni mwaka, lakini mwaka mwingine utakuwa ni mwaka zaidi.
Kwa hiyo nishachukua form mwakani naenda kusomea ukocha. Mimi kiukocha yani kwa sababu mpira naujua sana.
Lakini mbali na hivyo, kupitia ama kwa niaba ya uongozi wa Azam Complex sambamba na uongozi wa Azam Media, nilikuwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamejitokeza.
Yani mpira naujua. Ndio maana sometimes nikichangia mawazo pale Simba Sports ni mawazo ambayo yana mantiki kabisa. Mimi Juma Kaseja nimesoma naye Makongo, Yakobo timu moja. Kama sijaanza mimi anaanza yeye, hajaanza yeye anaanza mimi.
Uongozi wa Asas, tafadhali sana nao kumradhi, tulikuwa tumewasahau, tunaomba msogee.
Mimi nimeacha mpira, Florence Ranger Juma Kaseja nilikuwa naye, muulizeni Juma Kaseja. Ni mtu ambaye tumecheza sana mpira, namjua. Na akaniambia mimi sikufanya mazoezi lakini nikafa sio timing zetu zile.
Uongozi wa Asas, Absa, Azam, Robi na uongozi wa Kibiki na madaktari wake, bila kumsahau Mr.
Nikaanza kwenye timing, mimi sina mazoezi. Lakini unajua timing tu. Hiyo ana kefu kule, anaenda kule, nasogea kule, nakutana nayo nacheza. Ndio hivyo tu.
Sasa TUNDA MAN, Harmonize unamdondosha lini?
Alfred.
Kwenye hizi timu Kiba Samatta.
Tafadhali sana kwa wale ambao tutakuwa tumewasahau, hii ndio ratiba ambayo nimepewa, lakini pia
Harmonize aende kwa Samatta. Aende kwa Samatta.
Atakuja akufunge siku moja.
nilikuwa nimeishia njiani kwa kile ambacho nilichokuwa nakiorodhesha.
Yuko yani yule anajua mpira.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam, hapa ambapo nasimama mimi na kuwashukuru
Lakini kunifunga mimi, sasa kashindwa Samatta hapa leo atakuwa atanifunga Harmonize.
Azi.
wote ambao mmekuja na kuunga mkono kile ambacho tulichokuwa
Kafunga Samatta kashindwa.
Azi Harmonize.
tunakipambania.
Mimi nikamwambia Samatta sogea kidogo ndio upige huko mbali, huwezi kunifunga.
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu mkubwa na
Mimi sio shati.
Shukrani sana brother.
ni mmoja, yawezekana leo.
Hamna no.